إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول جل وعلا: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amrisha waja wake kumwabudu yeye mpaka wafikiwe na mauti. Yaqulu jalla wa ala: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na umwabudu Mola wako mlezi mpaka yakufikie wewe mauti. Ndugu zangu Waislamu, nimechagua maudhui hii kuikumbusha nafsi yangu na Waislamu wote kwa jumla kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha yeye katika ibadat, ziwe za faradhi ziwe za sunna, lakini kuwa na thabati na kuwa imara katika ibada zetu, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu baadhi ya watu wakapatwa na mtihani wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya misimu na wakaacha ibadat za faradhi na za sunna baadhi ya wakati na baadhi ya misimu, wakawa ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa baadhi ya wakati na wakaacha ibadat iwe ni za sunna au za faradhi baadhi ya wakati. Tambua ndugu yangu Muislam kuwa matendo ambayo kwamba yapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yenye kudumu japokuwa ni machache. An Aisha radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah jalla wa ala, adwamuha, ni yale ambayo kwamba ni yenye kudumu, wa in qalla, japokuwa ni machache matendo kama yale. Ibadallah, ibada zako ziwe za faradhi au za sunna, lakini fanya bidii ndugu yangu Muislam, uwe na thabati katika dini yako na katika ibada zako, kwa sababu ndio wasia aliyotoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umma. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. Huyu sahaba amepewa wasia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wasia kama huu umeenea kwa Waislamu wote.
Akamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, la takun mithla fulani, usiwe kama fulani. Kana yaqumu al-layl, alikuwa akisimama usiku akifanya ibada za sunna, fataraka qiyama al-layl, lakini pindi tu akaacha ibada hii ya qiyamul layl. Ibadallah, kuwa na thabati katika dini na kuwa imara katika ibada zako za sunna za faradhi ni jambo ambalo kwamba la lazima kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, As-sahabiyu al-jalil Sufyan akataka wasia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala ya Rasul Allah qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Rawahu Muslim. Sufyan radiyallahu anhu akataka wasia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia kuwa ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, niambie mimi neno ambalo kwamba sitamuuliza mtu yoyote baada yako wewe. Sikiliza wasia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyepatia bwana huyu ama sahaba huyu, na wasia huu watufaa sisi Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema naamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na iman kwa Allah jalla wa ala, thumma istaqim, kisha tengenea kuwa na istiqama katika imani yako, katika ibada zako za faradhi na za sunna. Ndugu zangu Waislamu, athabat athabat ibadallah, tuwe na thabati, kuwa imara katika ibada zetu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika si vinginevyo wale waliosema kuwa Allah jalla wa ala ni Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakawa imara katika ibada zao, wakawa na thabati katika ibada zao na imani yao za faradhi za sunna. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu watu kama hawa wala hawatakuwa na huzuni. Allahu a'lam. Alhamdulillah wa kafa, salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, tumeona umuhimu wa kuwa na thabati katika ibada zetu, bali kuwa imara katika ibada za faradhi na za sunna, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba Allah Jalla wa Ala ameliamrisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akalizungumzia na akaliamrisha vile vile, ndugu zangu Waislamu. Bali imethubutu hadith sahih ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anapoelezea dua ambayo kwamba alikithirisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuiomba katika maisha yake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamuondoa katika hii ardhi. Na ni dua ambayo kwamba yapendekezwa kwa kila Muislamu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, amuombe Allah jalla wa ala usiku na mchana dua kama hii, kwa sababu mtu kuwa na thabati katika dini, kuwa imara katika ibada zake za faradhi na za sunna, si uwezo wake, si uwerevu wake, si ilmu yake, isipokuwa ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب thabbit qalbi ala dinik. Faqultu ya Rasul Allah, amanna bik wa bima ji'ta bih, fahal takhafu alayna? Faqala na'am, innal quluba baina usbu'ain min asabi'i Allah yuqallibuha kayfa yasha. Ibadallah, Anas radhiyallahu anhu atuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kusema, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo za wanadamu, thabbit qalbi ala dinik, ufanye imara moyo wangu katika dini yako ya Allah. Anas radhiyallahu anhu akastaajabu na kumwambia, ya Rasulullah, amanna bik, tumekuamini wewe, wa bima ji'ta bih, na yale ambayo kwamba umekuja nayo, bimaana Uislamu. Fahal takhafu alaina, je, watukhofia ya Rasulullah? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndiyo. Kisha akatoa illa, akatoa sababu kwa nini anahofia baadhi ya Waislamu kuingia katika upotofu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaongoza. Na akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innal quluba, hakika ya mioyo ya wanadamu, baina usbu'aini min asabi'illah, iko baina ya vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha, anazigeuza geuza nyoyo Allah jalla wa ala vile anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni wangapi katika watu ambao kwamba walikuwa na thabati na wakawa imara katika ibada zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali wakafanya bidii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za ibadat katika siku 10 bora za mwezi wa Dhulhijja. Baada ya hapo wakazembea, baada ya hapo wakawa na ususuavu, bali wengine waliyadhu billah wakatumbukia katika shirki. Wangapi ndugu zangu Waislamu ambao kwamba leo hii walikuwa katika Uislamu sahihi, kisha baadaye wakartad, wakaingia katika ukafiri. Ayuha nasu ibadallah, hivi hauoni ndugu yangu Muislam, unapotembea katika barabara watu ambao kwamba wanafanya maasi, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya zina, wanaimba nyimbo za ufisiki, wala baadhi ya vitu ambavyo kwamba Allah ameviharamisha. Hivi hawaoni watu kama hawa? Na wengineo walikuwa katika Uislamu sahihi wakiwa na bidii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ba'da dhalika fadallu, wakapotea, wakaingia katika kiza, wakaingia katika upotofu, wakawa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawaoni watu kama hawa ndugu yangu Muislam? Intabi, chukua tahadhari ndugu yangu Muislam, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi, akupe thabat, uwe imara katika ibada, uwe imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora wa viumbe, lakini akawa ni mwenye kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akataja dua ya watu wema waliotangulia, wakawa ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ewe Mola wetu mlezi, la tuzigh qulubana, usizipotoe nyoyo zetu baada ya kuziongoa tu, na utupe rehema kutoka kwako wewe, innaka antal wahhab, hakika yako wewe ndiyo mpaji mkuu. Ayuha nnasu ibadallah, naihusia nafsi yangu na kuhusia Waislamu wote, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika dini yetu. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika ibada zetu za faradhi na za sunna. Wallahi nahnu naishu fi zamani alfitn, twaishi katika zama ambazo kwamba zina fitna nyingi, mfano wa mawimbi. Na ndio maana Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala asema, Innana fi zamanin tamuju fihi alfitan, wallahi tuko katika zama ambazo kwamba zimeenea fitna nyingi, mfano wa mawimbi ya bahari. Yaja fitna hii yaondoka, yaja fitna nyingine. Hivi hamuoni ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu wakapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakapinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo, bali wengine wakaingia katika shirki wal iyadhu billah, wakataka msaada kwa majini, wakataka msaada kwenye mizimu yao. Ayuha nnasu ibadallah, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati, tuwe imara katika ibada zetu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.